Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. It is a beautiful day, a wonderful day. Tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion kuweza kuangalia mishono mikali ambayo mishono classic ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono classic yenye material mazuri tunakuwekea hapa ili mpendo wetu uweze kufurahi na kuenjoy katika mishono hii. Na siku ya leo tutazungumzia habari sana za mishono mizuri ambayo mishono hii tutazungumzia katika rangi na maanisha color, maana hapa TZ Fashion tunakuwa na program ya kuelezea mishono hiyo kwa undani zaidi. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza utaweza kunufaika na mishono ambayo tunakuwekea hapa, maana tunaelezea mishono kwa undani zaidi. Siku ya leo tutaweza kuzungumzia kuhusiana na rangi za mishono mizuri ambayo nimeweza kuwekea siku ya leo hapa. Najua kuna watu wengi ambao wanaenda katika white party, black party, katika party tofauti tofauti. Je, unaweza kuvaa nguo ya aina gani na ukapendeza sana? Tuwe pamoja katika video hii, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, tusisahau. Na pia tutaweza kujifunza kitu kimoja. Zile fabric mbalimbali kama vipepeo, pochi, unabeba kitu gani utakapokuwa unaenda huko kwenye hizo party ambazo unataka kwenda. Kwa hiyo hapa tutazungumzia kuhusiana na swala zima la vipepeo, kuonekana kuwa na muonekano wa kipepeo, unabeba kipepeo gani, au kama unabeba pochi, unabeba pochi ya aina gani. Kwa hiyo twende pamoja tuangalie mishono hii kwa undani zaidi, ndio pia tuweze kujua pochi au vipepeo unabeba kwa staili gani au kwa namna gani. Tukianzia na dress hiyo hapo. Rangi green, jamani, green ni nzuri, imekuwa ni rangi pendwa sana, rangi ambayo inavutia, ina muonekano mtu wa kuweza kuonekana vizuri na wa kupendeza sana. Tukienda katika mishono mingine, lakini bado green inazidi kutufokea. Katika maharusi mengi sasa hivi unakuta green ndio ambayo ni rangi ambayo inatawala sana katika muonekano wake wa color. Tukienda hapa tunaona vitenge vizuri kabisa na muonekano wake. Hizi ni dress za kawaida ambazo zinakuwa tu zinabana, zina muonekano mzuri na wa kuvutia. Vile vile pia kuna aina hizo ambazo unaweza kuchanganyia na rangi na ikawa na muonekano mzuri. Nataka tuongee sasa hapa kuhusiana na swala zima la red color. Red color pia imekuwa ni muonekano mzuri sana kuvutia, na watu wengi wakiwa wanavaa nguo hizi za red color, maana zina muonekano mzuri wa kuvutia sana, na muonekano wake umesemekana kwamba watu wengi huwa wanapenda rangi za red color pamoja na green color. Green color tunaona hapa muonekano wake ni mzuri sana na unapendeza sana katika muonekano huu. Rangi ya green mimi naweza nikasema kwamba ni rangi pendwa sana au ni rangi ya kuvutia sana. Lakini pia kuna aina nyingine ya green kama hiyo, amechanganyia green lakini iko green green jamani, imeweza kuchanganyia hapo na tunaona kwamba ina muonekano mzuri. Lakini bado tunaendelea kwenye vazi zima la green color. Tunaona hapo jamani, bado green color inazidi kutufokea ikiwa na mishono tofauti tofauti mizuri sana kama hivyo tunavyoona hapo jamani, kitenge madesigner jamani, saluti kwenu, mnajua kutufokea sana na kuweza kudesign hizi mishono mizuri kabisa. Asanteni sana madesigners, shukran kwenu. Na mnaweza kushona jamani. Kwa hiyo yote, kazi yote hii inafanywa na madesigner wa kibongo jamani. Msije mkafikiri kwamba madesigner wanatoka wapi? Wanatoka Ulaya? Hapana. Wana design madesigner wa kibongo kabisa. Mishono hii ambayo tunaweka hapa wanadesigniwa madesigner wa kibongo. Na pia mishono hii inapatikana ndani ya TZ Fashion. Chochote utakachokuwa unakitaka, please weka comment yako hapo chini, tuambie unataka kitu gani TZ Fashion waweze kukufanyia ili uweze kuenjoy na kufurahi video ambazo tunaweka hapa. Maana tunaweka video za kisasa zenye mishono mizuri ya kuvutia, muonekano mzuri kuanzia makeup, kilemba, hina, high heels. Jamani, hatujaacha bado viatu.
Hadiacha bado muonekano wa kucha kwa wale ambao wanaweza kuweka kucha. Unaweza kuweka kucha na ukapendeza sana, unaweza kupaka hina. Pia nataka tuzungumzie kuhusiana na swala zima la black color kama hivyo ambayo inachanganywa na gold, au unaweza tu kuweka black color yenyewe kama ikaweza kukuvutia sana. Hizi ndio black color za mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ambayo inapendeza na ya kuvutia. Nilishazungumza kuhusiana na swala la red color. Hiyo nyingine hapo ni muonekano wa red color nzuri, inapendeza sana, muonekano mzuri, lakini pia kuna yellow, lakini yellow sio common sana kama rangi nyingine ambazo zimeweza kutokea kama red color au red color pamoja na green color. Imekuwa ni rangi ya kupendwa sana katika wedding mbalimbali. Wedding mbalimbali naona watu wanavaa green pamoja na red color. Kwa hiyo hii ndio mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Natumaini mishono hii umeweza kuenjoy, kuvutiwa sana mishono ya wedding, tukiwa tumejifunza kabisa kuhusiana na swala zima la red color pamoja na green color, tukiweka black color kwa kidogo pamoja na yellow color. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba vazi zima ambalo nimependwa sana ni mavazi manne, rangi nne, tukizungumzia red color, yellow color, black color pamoja na green color. Ndio rangi ambazo zimeweza kubamba sana ndani ya wedding mbalimbali ambazo tumekuwa tunaziweka hapa. Hivyo mpendwa wangu, naomba niweke comment hapo chini uniambie mshono gani umeweza kukuvutia zaidi au rangi gani kati ya hizo ambazo nimeweka hapa zimeweza kukuvutia zaidi. Nataka niwe na makundi manne. Kundi la kwanza, nataka kuona kundi la black color, nataka kuona kundi la green color, yellow color na red color. Namaanisha kwamba mishono hiyo ya rangi ambayo nimeitaja hapa, nataka nione makundi hayo manne. Nikipata kundi ambalo lina watu wengi, basi mtaweza kuenjoy sana, maana nitaleta mishono ambayo ina rangi hizo ambazo mmezitaja hapo nyie wenyewe. Nitaweka mishono ambayo itakuwa ni mitamu zaidi. Mishono mizuri kabisa ya kisasa ya kuvutia nitaweza kuweka hapo. Sawa vipenzi vyangu, eh? Kwa hiyo nataka tuendelee, usiondoke, mishono bado ipo na inaendelea kuwepo kama hivyo ambavyo tunaona jamani. Mishono inazidi kutufokea, inazidi kuonekana na muonekano mzuri tukiangalia hapo jamani. Hina imetulia, makeup imetulia, hairstyling imetulia, nguo ndio usiseme kabisa. Hiyo yote ni kazi ya TZ Fashion. Hakuna sehemu nyingine utakapopata mishono mizuri kama hii kama sio TZ Fashion. Jamani mpendo wangu, unaachaje kuto kusubscribe channel ya TZ Fashion? Usipitwe na video. Unajifunza mambo mbalimbali, unajifunza jinsi ya kuweza kudesign mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kupata nafasi ya kuuliza maswali chochote. Unataka kutoa maoni na ushauri, unaweza ukatuandikia hapo chini na sisi moja kwa moja tutapokea maoni yako na ushauri. Mishono yote unayoitaka, kama mishono yautaka, tafadhali weka kwenye dustbin. Mishono uliopenda basi uhifadhi, utie kwenye kabati, utakusaidia mbeleni, au sio vipenzi vyangu? Ehe, mambo ndo kama hayo yanazidi kunawiri, yanazidi kuyoyoma ndani ya TZ Fashion. By the way, vipenzi vyangu, mimi sina la ziada zaidi ya kuambia nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, msichoke, msiache kufuatilia TZ Fashion. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kunisikiliza kutoka mwanzo hadi mwisho. Mimi sina la ziada, bye bye, tukutane next video.